Laika, ni muda mrefu tumesimama hapa. Alafu umesema unataka kuzungumza na mimi. Mbona upo kimya?
Loni, ni kwa muda mfupi sana kufahamiana mimi na wewe, ila haina budi kueleza hisia zangu kwako.
Ni hisia zipi hizo unazizungumzia Laika?
Nakupenda Loni.
Yaani
Hapana Loni. Haina haja ya kumkubalia ombi lake. Yalikuwa unajua mimi nakupenda sana. Haina sababu kumkubalia ombi lake. Alikuwa unajua kama mimi nakupenda.
Wewe, mimi nilikwambiaje kuhusu kunifuatilia?
Haijalishi Loni.
Sasa kwa taarifa yako, nimeshakwambia unikome. Na sitaki tena kuona ukifanya huo ujinga. Huo ni kwanza sura lako.
Ndugu zangu, nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Nadhani jambo lenyewe mnalifahamu. Ni kuhusu ile barua niliyoweza kuelezea kuhusu kuifikisha mahali husika.
Sawa, wewe ndio wasiwasi. Na japokuwa hatuna uzoefu wa kufanya kazi hii, ila tutaifanya kwa sababu wewe ni rafiki yetu na ni kama ndugu yetu. Uongo sio?
Ni kweli. Na labda mimi nikwambie kitu kimoja kwamba utupatie tuweze kuipeleka.
Sasa mi sioni kama kuna haja kupoteza muda. Ningependa tuende na muda kabisa, maana nimekuja nayo.
Basi sawa. Kwa tuende chapu afu tutakuletea majibu.
Basi nitashukuru sana endapo mkifikisha jambo langu.
Usijali. Wewe rafiki yetu bana.
Umeona? Haya, karibuni bana.
Haina haja kutuombaomba.
Oh, poa bwana, baadaye.
Haya, haya. Haya, karibuni bana.
Laika rafiki yangu, mbona leo unaonekana una huzuni? Nini shida?
Shazma, kiukweli leo nimeumia sana, yaani nimeumia sana kwa sababu mwanaume ambaye nampenda leo nimesubutu kwenda kumwambia hisia zangu, lakini nimemkuta na mwanamke mwingine. Hicho kitu kimeniuma sana.
Laika, kwani huyo mwanaume ni nani? Lakini usijali rafiki yangu, ndo mapenzi.
Mjomba, kwanza sisi tunashukuru sana kwa kupokea maombi yetu na kwa kutuonyesha ukarimu mzuri. Natumaini majibu yetu yatakuja mazuri.
Msio na wasiwasi na ondoeni hofu. Kwanza nimefurahi sana. Mtofauti na vijana wengine wa sasa hivi. Wamekuwa wakiishi na mabinti za watu kiholela bila familia kujua.
Basi sawa mjomba, sisi tukukimbie.
Karibuni tena. Jamani, hapa ni nyumbani.
Sawa, tunashukuru sana.
Mje kabisa jamani, ukaribisheni.
Hakuna shida.
Safi.
Hakuna shida.
Mjomba, nadhani ujio wangu na utambua. Mama yako alinipigia simu akaniambia kila kitu kuhusu wewe. Nimekuja kusimamia swala lako la ndoa.
Ndoa?
Ndiyo mjomba.
Ili swala mjomba, mbona silifahamu? Na wewe mwanaume ni nani?
Nadhani utamtambua. Huyo mwanaume familia ndio imemlizia. Na ni mapema mno kumfahamu. Nadhani utamfahamu mjomba.
Hapana mjomba, mimi siwezi kuolewa na mwanaume nisiyemfahamu.
Unasemaje wewe? Sasa nasema hivi, sitaondoka kwenye nyumba hii mpaka uolewe.
Festo. We Festo.
Yes.
Nini baba mwajifungia fungia ndani huko?
Oh. Ron. Vipi?
Shwari kama kawaida.
Shwari.
Fresh.
Kwema. Soni, nakwaje?
Shwari kama kawa.
Fresh.
Sawa.
Dua.
Mazingira gani?
Nipo kama hivi.
Kwanza nikupe pole kwa sababu barua tumeipeleka kule, kidogo majibu yamekuja tofauti
Ehe.
na tumerudi nayo. Kwa hiyo pole sana ndugu yangu. Anaweza kukwambia huyu.
Asikutishe. Kiukweli mguu tuliotoka nao leo umekuwa ni wenye bahati kwa sababu hakukuwa na mambo mengi na barua yetu wameipokea, ila walichosema wametupa siku 2 za kwenda kuchukua majibu yetu. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo ndugu yangu, umefanikiwa.
Sasa nashindwa kuelewa ni muamini nani sasa kati yako wewe na Soni.
Sasa hapo wewe ndo utachagua kumwamini. Kama utamwamini yeye sawa, kama utaniamini mimi sawa.
Achana naye mzee wa matani tu huyu. Loni, hivi kweli unachokizungumza kweli una uhakika nacho kweli?
Ndugu yangu, mambo yameisha. Yaani kwa raundi ya kwanza naweza kusema tumefanikiwa. Ila tungoje raundi ya pili ya majibu.
Ah, si.
Basi sawa, sisi ngoja tukaendelee na harakati zingine, tutaonana baadaye.
Basi sawa, kiukweli nawashukuru sana ndugu zangu, japokuwa sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawabariki sana.
Usijali.
Poa ndugu yangu. Tuko pamoja.
Asante sana. Karibuni.
Poa poa.
Baadaye.
Sawa sawa.
Ah, kijiweni mwana.
Kesho tu.
Haya.
Asante sana Mungu.
Shazma, unajua fika mimi ndo baba, mimi ndo mama ninaokuangalia. Sasa hii hali ya kuwa na huzuni muda wote, unajua unanichanganya. Sasa naomba uniambie, ni kitu gani haswa kinakufanya unakuwa na huzuni muda wote?
Shazma.
Ah, kijua kinawaka mjomba.
Mjomba, kabla ya vyote naomba unisaidie maji ya kunywa.
Naam. Okay, mjomba. Mjomba.
Abe.
Lete maji na mkeka hapo. Wageni washafika tayari.